What is going on here? Like, ni nini inaendelea? Surely, what is going on? Like, mbona mtu anitag? Unanitag? You know, I can report you to TikTok and ublokiwe hiyo account yako, hiyo una floss nayo, hiyo account una post nayo kila kitu, unatag watu vile unataka. Like, huwezi nitag. Mimi nisha move on na my life, you have to move on with your life. Accept the fact that siko kwa life yako tena. Lea huyo mtoto. Unaona? Wewe si wa kwanza, wewe hutakuwa wa mwisho eti kulea mtoto peke yako. Wababa wangapi hapo wanalea watoto hata wenye si wao? Alafu you come there, you tag me, sijui this is the girl who did what, who did what. Unaniona mimi ni wa class yako kweli? Am I of your class? Mi si wa class wako. Respect yourself. Take care of your kid. Like, do whatever you have to do. You're a man. At the end of the day, a man has to find solutions. Or tafuta mtu akusaidie kulea huyo mtoto, but don't respect yourself, young man. Respect yourself, bro. Respect yourself. So now I'm here, being tagged on every corner of TikTok. Agum.muga, agum.muga, agum.muga. Whose mom did I kill? Whose mom did I kill? Me, I didn't kill anyone's mom for someone to feel so entitled to me. You get it? It doesn't make sense. Unless it makes sense to them, but it doesn't make sense. You as a guy, ukishazaliwa mtoto, so you just take care of the kid. Guys out here younger than you are raising kids by themselves, okay? And they're not making a big deal out of it. And you there with your many, many years and you don't want to raise a kid in silence. So you want everybody to know you have a kid. Okay, now they've known. Wamekusaidia na? Wamekusaidia na? Nothing.
We, naambiwa ukistaajabu ya Musa ya Firauni anakusubiri. Tuko hapo sasa tu yatizame hayo ya Firauni. Na this lady kabisa ako na guts ya kuongea venye anaongea, kuongea hizi nonsense words zenye anaziongea hivi vizuri. Lakini kwani huu uchungu wa mtoto, kuna wengine huwa hawasikii uchungu, wanaenda tu wanapanua miguu wanazaa, ama uchungu ni ule ule jamani, ule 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 tu, kila mtu mwenye anaujua. Kwani fomu ni gani? Kwa sababu mwanamke akona sauti ya kuongea, tena anaongea kabisa na guts. Mnanitagi tagi, mnanitagi tagi, mnanitagi tagi, mnashinda tu mkinitagi tagi, munitagi tagi, lakini nitawaripotia hizo maakaunti zenu. Ah, bego, tuko hapa tu kuweka hii kutaka kujua tu you are the real mom wa huyu mtoto ama ni propaganda tu mzikule hizi za kwetu, maana sisi wa roho za imani tutachanga, so unaelewa tu, wapo wale wa roho za imani. Haya, pesa Pampers, pesa maziwa, pesa ya hiki. Mm-hmm. You are the real mom. Na kama we ndo mamake mzazi wa huyu mtoto, mbona ukachukua maamuzi kama haya? Hmm? Nimesikia wengine wakisema kwamba hata kifua chake hakionyeshi. Ngoja niwaambie kitu kimoja, turudi kiupande wa huku hapa Saudi Arabia, hapa kwa Waarabu yani. Mimi miaka hiyo yote nimekaa hapa, kumezaliwa watoto wawili nikiwa tu hapa hapa, na mtoto hapa ananyonyeshwa one month only, hiyo miezi mingine yani tena hiyo hiyo one month anakamuliwa hiyo maziwa ya matiti then anapewa, halafu kuna maziwa ya mkebe, unanielewa? Kwa hivyo hata huyu mama akifika hiyo 4 month kifua chake hata huwezi ukajua kwamba amezaa, unanielewa? Tuseme tu ule mwili sasa, mwili ndio unakuonyesha kwamba huyu mtu amezaa, na hizo maziwa pengine zinakuja zinafura hivyo, lakini nataka tuangalie tu kifua cha huyu mama. Abego, nataka tuangalie guys, huyu ndo mama huyu mtoto kweli wa 4 month? Hiki kitoto kidogo hivi kichanga hivi cha 4 month, huyu ndo mama wake, huyu ndo mama, huyu ndo the real mom wa huyu mtoto. Na kama ndo real mom, nguvu hizi alizitoa wapi? Hmm? Nguvu hizi alizitoa wapi? Ndipo za kukuja mpaka kumwacha huyo mwana, kidanga cha mwana kile kinahitaji malezi ya mama sawa sawa, hata na si ni sawa sawa, hata na akuwa alizaa alafu akakufa basi, hatusemi mabaya, lakini unaachaje mtoto wako mdogo mchanga kama hivi 4 month? Huyu mtoto bado anahitaji kuwekwa sawa, anahitaji kwanza ile ndo anahitaji kuangaliwa vizuri pale sasa, ndo anahitaji mzazi. Afadhali hata ungemwacha akafikisha one year and a half alafu ukamwacha, haingekuwa issue.
But unaacha mtoto wako 4 month. Hmm? Alafu unapiga kiuno hivi, unapiga mdomo hivi na makeup zilizokukataa. Maana hizo ma makeup mwanza hizo makeup zenye unapaka dadangu, hata usipake tena, sizo hizi nguvu unazitoa wapi sasa? Ndipo za kuja kututujibu design hii, mnani tagi tagi, ehe. Na we ni mwanamke, mbona ukaifunga hiyo comment section? Ungeachilia comment section itembee, iteleze. Wewe endelea kujigamba, halafu tufungulie comment section. Unaongea halafu unajifungia comment section. Kuna watu wengine hata sidhani, kuna watu wanatamani watoto guys. Kuna watu huko nje wanalia, wameolewa kwa ndoa, wako na 15, wako na 10 years, hawajapata watoto. Alafu wewe Mungu alikupatia hiyo baraka ndogo ya mtoto, amekupatia hiyo baraka, badala uitunze vizuri, eti si ukiachiwa mtoto ulee. Si kwa hiyo age, si kwa hiyo age inafanyika hivyo kama mama alizaa kafariki, si kwa hiyo age. Na halafu hata huyu baba naye kama huyu ni, tuseme for example huyu mtoto ni wake, huyu mtoto ameachiwa kweli, si kuna hata kwenda kotini, basi kwenda hata kushtaki, jamani, nimeachiwa mtoto hivi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini niliona mahali huyu baba naye ni kifimbo, anasukuma chapati kila mahali guys. Maana yeye katika hiyo akaunti yake ya Facebook ndipo ni wanawake. Unaona katika hiyo akaunti yake wanawake, akipiga picha na huyu, apiga picha na huyu, akipiga picha na huyu, akipiga haya, hatusiseme mengi basi, pengine familia zake anazopiga nazo. Najua kuna wengine nao wanapenda familia yake. Lakini sasa huyu mama hii nguvu ndo ameitoa wapi ya kuacha huyu mtoto?
Has never been pregnant. Oh, this girl has never given birth. Okay, you know me so well. Okay. Apparently you thought you know me. You thought you know me. You don't know nothing. You don't know a full stop about me. So being pregnant is not news. Okay. And by me going out there and going to everyone like, yo, I'm pregnant, it wasn't important to me. The pregnancy wasn't important to me. So I didn't see any need of me going up and about telling everybody I'm pregnant, okay? So if you thought I'll go to the news, I'll go to whatever channel and be like, yo, or put up a billboard and telling everyone that I'm pregnant, I'm sorry, it didn't work. So you thought you know me, I'm sorry you didn't know me, and I'm sorry it's news to you. So just accept.
Ni kiki tu walikuwa wanaitafuta, ha? Basi ataachwa kweli.
What is going on here? Like, ni nini inaendelea? Surely, what is going on? Like, mbona mtu anitag? Unanitag, you know, I can report you to TikTok and ublokiwe hiyo account yako, hiyo una floss nayo, hiyo account una post nayo kila kitu, unatag watu vile unataka. Like, huwezi nitag. Mimi nisha move on na my life, you have to move on with your life. Accept the fact that siko kwa life yako tena. Lea huyo mtoto. Unaona? Wewe si wa kwanza, wewe hutakuwa wa mwisho eti kulea mtoto peke yako. Wababa wangapi hapo wanalea watoto hata wenye si wao? Alafu you come there, you tag me, sijui this is the girl who did what, who did what. Unaniona mimi ni wa class yako kweli? Am I of your class? Mi si wa class wako. Respect yourself, take care of your kid. Like, do whatever you have to do. You're a man. At the end of the day, a man has to find solutions. Or tafuta mtu akusaidie kulea huyo mtoto, but don't respect yourself, young man. Respect yourself, bro. So guys, yeah, it's been a whole week, like a whole week of me minding my business, and I haven't gotten a chance to go through your comments on Facebook, on Instagram. Okay, I've gone through a few, and yeah, I haven't gone through quite a lot of them on Facebook, on Instagram, on TikTok, like, yeah. So I have just decided to go through them today, and I must say some of you are working so hard to call me names. Like, you guys are really Googling names out here. And it's funny how you guys are judging based on what you've heard. You've not even heard my side of the story, but yet I'm the villain, you know? But it's fine, it's fine. So the fact of the matter is, I've learned to love myself more than anyone out there could ever imagine. And by me loving myself that much,